Uko aje?
Niko poa, tungali hapa Collo kutomba nyenya.
Alitoma nyanya, kwani hujui nyanya? Nilisikia akini address kitu za ni mtu mimi na address niweze address sana mtu anatoma manyanya. Mtu anatoma agopi mavuzi.
Unaongelea Best TV?
Mimi sijataja mtu.
Si wewe ulimtumia kamera kwako?
Si ilikuwa moderators wangu.
Lakini hata hivyo, hata kama ni shida, walikutana vipi mpaka wakafanya tombe tombe ya watu wazima?
Na Spirit ameenda wapi?
Spirit tangu anyonywe kinembe akiwa live na mzungu.
Umoja nilitumia hiyo video matiti ya Spirit ikaonekana, ameenda kabisa.
Wewe unasema matiti tu. Mzungu alikuwa anamweka kividole mpaka vinalia kwenye kipochi manyoya, akamramba kuma tukiona, akamshika matiti, akamuinamisha. Collo alikuwa hapo na Sudo. Alinipigia simu akilia, akaniambia BK, bora niishi na mwenda wazimu ambaye najua ni wa kwangu kuliko kuishi na mwanamke ambaye ananyonywa kipochi manyoya kwa live.
Ati King Masa aliniambia mimba ya Liz ni ya Ukari.
Sasa na wewe akili yako, tangu lini mwanamke akapea mwanamke mwenzake mimba?
Si ndio nashangaa?
Ah, hiyo nayo haiendi sawa.
So kwa hivyo Ukari yako na boro.
Na uniambie, mbona umesema mimi ni mgonganishi? Niligonganisha nani?
Bosskhan nimekutaja wewe ni sitaki kuongea hiyo story Bosskhan. Muniache tu please.
Ah, funguka, unajua tumepatana face to face, maybe
Ah, hiyo story siongelei.
Nimegonganisha nani saa ngapi?
Hujagonganisha na nimesema wewe ni mgonganishi guys. Nani kuja kukwambia hivyo?
Ala, unawaruka watu wako.
Mimi nimesema Bosskhan ni mgonganishi shwari. Nimemention jina yako. Mwenyewe alikwambia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Uko aje?
Niko poa, unaendeleaje?
Niko poa. Uko aje? Umoja Collo alitoma nyanyangu.
Mtume Muhammad walikutana wapi?
Nyanya mkundu iko na mavuzi.
Nyanyako walikutana na nyanyako wapi?
Si ni nyanya yetu wa TikTok.
Niambie ni nani sasa hapo? Unazungumzia yupi?
Si ni Collo.
Si ndio? Nyanya ni nani sasa hapa?
Sasa kwani hujui nyanya?
Wako wengi.
Uko aje?
Niko poa, tungali hapa Collo kutomba nyenya.
Alitoma nyanya, kwani hujui nyanya? Nilisikia akini address kitu za ni mtu mimi na address niweze address sana mtu anatoma manyanya. Mtu anatoma agopi mavuzi.
Unaongelea Best TV?
Mimi sijataja mtu.
Si wewe ulimtumia kamera kwako?
Si ilikuwa moderators wangu.
Lakini hata hivyo, hata kama ni shida, walikutana vipi mpaka wakafanya tombe tombe ya watu wazima?
Na Spirit ameenda wapi?
Spirit tangu anyonywe kinembe akiwa live na mzungu.
Umoja nilitumia hiyo video matiti ya Spirit ikaonekana, ameenda kabisa.
Wewe unasema matiti tu. Mzungu alikuwa anamweka kividole mpaka vinalia kwenye kipochi manyoya, akamramba kuma tukiona, akamshika matiti, akamuinamisha. Collo alikuwa hapo na Sudo. Alinipigia simu akilia, akaniambia BK, bora niishi na mwenda wazimu ambaye najua ni wa kwangu kuliko kuishi na mwanamke ambaye ananyonywa kipochi manyoya kwa live.
Ati King Masa aliniambia mimba ya Liz ni ya Ukari.
Sasa na wewe akili yako, tangu lini mwanamke akapea mwanamke mwenzake mimba?
Si ndio nashangaa?
Ah, hiyo nayo haiendi sawa.
So kwa hivyo Ukari yako na boro.
Na uniambie, mbona umesema mimi ni mgonganishi? Niligonganisha nani?
Bosskhan nimekutaja wewe ni sitaki kuongea hiyo story Bosskhan. Muniache tu please.
Ah, funguka, unajua tumepatana face to face, maybe
Ah, hiyo story siongelei.
Nimegonganisha nani saa ngapi?
Hujagonganisha na nimesema wewe ni mgonganishi guys. Nani kuja kukwambia hivyo?
Ala, unawaruka watu wako.
Mimi nimesema Bosskhan ni mgonganishi shwari. Nimemention jina yako. Mwenyewe alikwambia Bosskhan. Kama ni kitu na avoid sana siku hizi ku mention people name. Because niliona is not healthy. Hebu waniambie record why nimesema nimegonganisha watu. Sema tu unatafuta mimi maneno. Lakini kusema nimegonganisha, umegonganisha watu is not nice by the way.
Walisema
Eh?
Watu
Ah, ni uongo. Ni uongo.
Ulikuwa unanikanyaga kwa mafumbo. Na Nyakware
Mafumbo ni nani?
Nyakware anasema anakaribia kwenda kukutairi pua.
Nani Nyakwara?
Eh.
Siongelezage, siongelee watu wa kuma yao wametosana na Jenesa.
Mtume Muhammad, uliona saa ngapi kuma Nyakwara?
Ma?
Uliona saa ngapi?
Si Apela aliingia na kichwa. Kwani kwa nini Apela hakurudi?
Ndio reason yeye kuachwa.
Ya, kuma Nyakwara imetosana na Jenesa.
Bosskhan ni malaya. Ni malaya tu. Sio malaya tu, nimesomea umalaya na bado ni malaya. Wewe unaandika majina tu, tukana unavyojua huko.
Bosskhan. Tucheze game tatu, lakini siku wananipiganga.
Chukua.
Mnanipiganga guys. Guys, mimi sitaki machai, mimi nimechoka.
Mwambie unanitukana mimi malaya huko akusaidie pia.
Mtu anakutusi malaya.
Mimi kwangu huwezi kutukanwa. Ndio tofauti yangu na mahosti wengine.
Si somo moja mimi somagi comment.
Si ndio maana ni unaitwa Duanzi.
Yeah, mimi ni Duanzi. Si mimi ndio maana mimi president ya Maduanzi. Guys, hebu tu si Maduanzi. Tunatusiwa Maduanzi, hebu tupige Bosskhan. Triple guys, triple. Triple. Boom. Bahaba. Thank you guys, triple. Bosskhan ako na watu huko.
Play, play, guys, Triple, guys, triple, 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 triple.
Triple. Triple tumpige leo guys, leo tupige Bosskhan. Triple.
Utashinda, utashinda usijali. Mbona una haraka sana? Triple guys, twende nalo.
Triple.
Utashinda, don't worry. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Tap tap the screen guys. Twende nalo. Cheza kama we jirani, twende nalo.
Guys, atanipiga. Atanipigania na mimi nitanyamaza kimya.
Akupigania kwani una nguvu za kujipigania Malisafi?
Mungu ndiye anapigania mimi kwa hii app. Guys, 22 roses tutatoa wapi guys? Kila mtu rose, 22 roses, everyone rose guys. Kila mtu atume rose.
BK usio Wait, wait, wait.
We need 22 roses guys. Everyone, everyone, everyone. Lioness, thanks so much.
Wait, BK usio unaongea na wewe wallahi ni mnafiki sana, ametaka kukuzungumzia vibaya sana. Ala. Anyway, it's okay.
Target, thank you so much. Kumbe mnanipenda hivi. Thank you so much. Hi last born.
Really?
Last born, hebu nishindie hii.
Kumbe.
Ah, triple, double, double, double. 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 Double team everyone.
Nimewaelewa, nimewaelewa. Thank you.
Double.
Times two, any gift times two. Sawa, thank you. For
Double. Guys, double nani ako na the Kitling double.
Thank you so much. Nimewaelewa.
Sasa double na roses swali.
Any gift double guys, any gift double.
Danko, thank you. Guys, double, double. Double watapiga watatuma kitu kubwa.
Nimewaelewa. Double guys, any gift double. Ah, okay. Double guys,
Double, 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 double. Oh, thank you so much.
Any times two guys, times two, times two, times two.
Guys, double.
Times two guys.
Double.
Times two, any gift times two guys, times two, times two. Thank you. Ah. Okay.
Watu wake wajakuja guys, tuwapige kama watu wake wajakuja.
Are you kidding me?
Thank you so much Caro, I really appreciate. Caro.
Really?
Huyu naye atanipiga, hatakubali nimshinde. Wako na watu wa nguvu huko.
Ndio amesema hivyo.
Ai mimi Bosskhan sijakuita jina, watu watajaribu kuwagonganisha.
Siongee na wewe, naongea na watu wangu hapa, focus kwako. Okay.
Watu wanataka vita kwa hii app.
Guys, tapuru, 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 tapuru. Namtumia mimi. Okay. Kweli nalo guys. Sikiza recording. Okay.
Angalia recording kama kuna mahali nimeongea hivyo. Watu wanataka kuwapigane. Mimi thank you so much. Akina Rua ndio mashoga wanataka kunitumia. Akina Rua ndio mashoga wanataka kunitumia.
Disconnect. Ngoja tusikie.
Ana gifters, amejua tutamnyorosha. Chini alikuwa anataka kwangu hajapata. Hii guys, mimi siku hizi mimi si mjinga. Mimi si mjinga nowadays. Mimi si mjinga nowadays.
Hivi ndo namna ya kujua adui yako bila kutumia, unatumia akili na sio matusi.
Guys, mimi sio mjinga nowadays. Mbona anatoroka? Mbona Bosskhan anatoroka? Na mimi sijamention jina yake. Eh? Guys, nimemention jina ya Bosskhan. Eh, mbona anatoroka? Mimi sina issue na Bosskhan by the way. I have no problem with Bosskhan. Nyinyi mkiamua kunigonganisha mnigonganishe tu, but I have no problem with Bosskhan.
Umeshaongea already. Okay. Guy, thank you. Thank you so much. Asanteni sana kwa taarifa.
Hebu muniitie JB.
Huku ndo najizumia watu wa kublock. Huku yani huku ndo hivi navyoblokigi watu. Uzuri
Bosskhan anatafuta excuse because alijua naenda kumnyorosha.
Ah.
Umejua ako kwa live yangu anaangalia watu. Bosskhan hataki kucheza kama ana gifters. Leo aone.
Hao ni coins za jana zinauma. Oh, sasa basi I have to avoid these motherfuckers. Nataka kuwa avoid hawa nibaki kivyangu vyangu. Nimeelewa reason ya. Ngoja tusikie. Ngoja tusikie. I have to avoid them. Ni coins.
JB ameenda live. Jennifer ako live. Na Turmeric anakutuzu. Mimi nataka kutuziwa na huyu chokra. Na Turmeric.
Kazi yangu najiforwardia majina kwa akaunti zangu zote. Nikifunga live nimekublock. Huyu hapa. Ati mimi ni chokora, aki Mungu.
Kamwambie jina mwita. Nataka mtu kucheza nayo. Mbona anakimbia? Why is because ameona Karo. Karo angempiga.
Ah, mimi nimefuata
Bosskhan hakuna kukimbia. I think juu ameona Karo kwangu.
Haki. Recording iko wapi nisikilize guys tucheke. Haya mambo yanachekesha. Recording iko wapi?
Mwambie JB akuje. Huyu mama mnono.
Usiniambie nisikize recording na niambie iko wapi.
Mwambie JB namuita.
Aki dudida maneno hii.
Mambo.
Poa sana. How are you?
I'm
Hii recording iko wapi? Oh, ametusi nani? Okay. Alisema wewe ni foreigner. Lakini si wao wanakuja hapa kwangu. Kwa hiyo foreigner, najua kinachowauma. Hamjaelewa hii TikTok. Mimi sijui kinachoendelea. Nyinyi ndio mmeletea taarifa. Na mtu mwingine ukileta negativity ambayo inafanana na kitu ambacho kiko huko nitakublock. Uzuri wewe ni sudo, let me block you. Ukiwa na sudo usilete negativity hapa kwangu.
Hawaamini guys, hawaamini wanachokiona. Na mimi huwa si drop. Kilichofanya mimi na drop ni kwa sababu nilichowauliza mmeniambia ni ukweli kimetokea. So, usikae meza moja na mtu ambaye ni mnafiki. Mnafiki ni mtu mbaya sana guys. Ogopa sana mtu ambaye ni mudhabdhabina baina dhalik. Haulai wala ila haulai, manake yuko huku na yuko huku at the same time. Huyo mtu sio mtu mzuri sana, sio mtu mzuri hata kidogo. Mi sina hiyo energy guys, hiyo energy sina, sina time. Kama huna live pro kwa hii TikTok usiniongeleshe, usiniongeleshe kabisa. So I have to start to avoid our ku avoid hata kukosti nao sometimes sio poa. Focus na watu wako, sio vitu vizuri, wanajenga mazoea, mwisho wa siku ya kukuvunjia heshima. Co-host Arwa ati nini at least, kwani mnaulizana nini? Mimi si wewe unafikiri mimi naulizana kitu na mtu? Sina cha kuulizana na mtu. Sina. Yangu ni macho tu yani. Na ndio maana mlivyoniambia kinachoendelea. Unajua mtu akishakwambia watu 10, 20, 30 wakakwambia kitu kinafanana, tumia akili. Mtu ana uwezo asikutaja jina but akatumia mambo fulani ambayo utajua. Fumbo mfumbie mjinga bwana. Naweza nikaja hapa nikasema mnajua fulani fulani fulani, simtaji jina but we mwenyewe tayari unajua unaozungumzia yupi yani. Ni hivi nasumbua watu but nimeelewa. Fumbo mfumbie mjinga, usiseme mtu hajataja jina. Eh? Tuko kwa Keke. Keke tumemalizana naye tayari, but hapo kwa Keke mbona alituambia vile? Mbona Keke alituambia vile kwamba hiyo siri ambayo inamsumbua Prince. Okay, ni kama hiyo recording imenifikia. Recording imefika, watu wangu wa karibu wameshaniambia ngoja tusikilize.
When is available?
Ngoja nijitumie kwenye akaunti nyingine. So itakuwa easy kuipata. Thank you kwa mtu ambaye amenitumia hiyo tiabe. Ngoja niichungulie. Nimetumia hiyo recording. Ngoja nisikilize.
I will only serve tea when it's available. Sita serve tea imeshika ya magifters karibu tano, top gifters. What was I support? Alafu mnakuja unaambia watu walete chai kwa life yangu. What is it? Am I stupid? I will not serve any tea, any tea inagusa magifta kwa hii app.
Ngoja.
Anapiga mimi natulia.
Kwani umecheza naye?
He's very selfish by the way. Alikuwa anaogopa Karo.
Mimi nakuona uko na 13,000 coins umepiga mali nani Bosskhan coins ngapi?
Igwe!
Nasema hivi.
Igwe! Munyama, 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 munyama.
Unaona Karo.
Munyama, munyama, munyama jirani. Munyama ndo huo. Ah. Cha kwako ni cha kwako. Mungu akubariki my sister.
Tuelewana.
May you never lack. Ala. Ala.
But
Thank you. Ngoja. Ngoja ni mute kwanza huku. Abujubuju, sweetheart darling. Jazakallahu khair. Mandege ndo hayo mama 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 ya Mungu we! Msumari wa moto tatua tatua. Wamalize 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 jirani, waue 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 waue. Yo, mbavu zangu zinauma. Kanyaga uwe jirani. Ah, thank you so much sweetheart. Thank you my darling Abujubuju. Asante sana. Mungu akubariki na usiwahi kosa katika maisha yako. Ala, Mungu akuzidishie ulipotoa. Ah, si watu wata makofi kwako. Ala, yani kiujumla ni usafiri nimepewa wa ndege wa kuendea hewani, hakuna kukanyaga chini. Na hapo hapo Nikapewa na munya mapembeni wa kunisindikiza, adui asinikaribie. Mambo ni too much information, na hapo sasa ni malove love namna hiyo. Mungu atuzidishie undugu. Thank you so much. I don't take it for granted. Asante sana sana sana. Naomba kuingia kwenye ngoma kidogo. Hii ngoma niongeze kidogo before niendelee na hii kitu nitaka kuzungumzia. Lazima tucheze finale kidogo. Finale watati. Uwe. Ay, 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 ay. Haki dunia. Cha mtu, yani nyota ya mtu hizi ingilia tu hivi for no reason. Mimi mtaniletea mambo yenu lakini inaitwaje watati? Moderator, huu ni nani?
Sema majirani.
Karibu Arwa, habari yako?
Niko freshi barida, ni aje?
Niko poa. Ehe, karibu sana.
Congratulations for yesterday, mse.
God is good all the time. Thank you, very important. Karibu sana.
Niambie jirani.
Niko poa sana, Mungu ni mwema. Karibu.
Asante. Huku ni kwa Ikulu, nimekawia.
Sisi sionekani.
Mashughuli mboka.
Karibu sana.
Thanks.
Ehe.
What's up?
Jirani nakusikia, karibu. Nimeambiwa unanitafuta.
Kwa nini anasema hivyo?
Ah.
Si mimi naambia huku unanitafuta.
Ala.
Nikasema hebu sala leo acha nikuje nisikie jirani anasemaje.
Wala ni waongo. Mimi nimeambiwa unanitafuta.
Yeah?
Eh.
Kweli?
Nimesikia unanitafuta.
Hapana, kwa nini wanadanganya? Nani leo anakupatia information wrong?
Si comment section yao hapa wamesema una nani? Unanitafuta yani.
Ama ni kuhusu nini? Comment section ni kuhusu swala gani? Unajua huku naongeanga Kiswahili sanifu, ni kuhusu swala gani?
Mbona watu wanakuita chokuu? Guys, huyu ni Arwa. Mbona mnamwita chokuu?
Ni Arwa. But BK sijakuwa nikitafuta nijakutafuta.
Oh.
Ila I think maybe kama kuna mtu mwenye ako na anaweza kuwa na nini shughuli huenda.
Guys, mwache matusi kwa platform yangu tafadhali. We Mora. Mona, please. Na we ni Sudo. Let me mute.
Ama ni kuhusu ile swala ya chai.
Hiyo chai hata hainihusu. Hiyo chai mimi hainihusu. Na nafikiri labda ndo nimetukaniwa.
I think basi comment section wanajaribu kushughulika kuhusu ile swala ya chai.
Na hiyo chai mimi sitaki kwa platform yangu. At end of the day msikujumuisha.
Ya hata mimi naweza penda kusema hiyo chai usirushe kwa hii, usirushe huku kwako kwa sababu hiyo chai
Na sijui ni chai gani.
ya hiyo chai hata mwenye hiyo tea hata sidhani kama anataka hiyo chai mwagwe hapa kwa nini kwa I don't think ako ready kwa sababu akikuwa ready tayari ataeleza watu wamwage hiyo chai.
Kwani mwenye chai ni nani?
Mwenye chai hata ako hapa, nimemwona hapa. So mwenye anastahili kupeana go ahead ya hiyo chai hajakubali chai ipeanwe. Sasa imekuwa ngumu hata kupeana chai yenyewe because now pia hiyo chai iko na wahusika wenye ni hatari.
Oh, sawa.
Ila nini it was nice being here, Bosskhan. Wacha nikimbie niendelee na mboka.
Asante Arwa, nimekuelewa.
Akuwa na wakati mwema.
Appreciate you, bro. Thank you.
Haya. Congratulations for yesterday.
Thank you so much. Yeah.
Haya.
Asante. Guys, jifunzeni kuheshimu watu. Nilishawaambia kitu. Nikiwa kwa platform hapa, tafadhali don't abuse anybody. Maisha ni mafupi sana kupata kubeba chuki ambayo si ya kwako. Unaanza kumtusi mtu for no reason. Kisa amepanda hapo kwa platform, una chuki na yeye, unaanza kumtukana. Mimi huwa sientertain huo ujinga. Hayo mambo muyafanye sehemu nyingine, kwa platform zingine na si hapa kwangu. Tafadhali heshimu watu, maisha ni mafupi. Si kwa mfano ye huyo Aro ambao kuna mtusi hapo chini mpaka nimemwingine ni mablock. Mnaulizana nini? Nothing. Lakini umebeba chuki, ndio maana unapitia magumu jirani. Sasa umebeba chuki ambayo si ya kwako.
Maisha ni mafupi haya, nakwambia unielewi. Hebu niweke zangu ngoma. Pretty woman, thank you so much my sweetheart darling. I really appreciate you and God bless you. Ngoja nisikize ngoma Watati finale. Tina Watati. Thank you so much. Ngoja nisikize recording sasa vizuri.
I will only serve tea when it's available. Sita serve tea imeshika ya magifters karibu tano, top gifters. Watu wasaini support. Alafu mnakuja unaambia watu walete chai kwa life yangu. What is it? Am I stupid?
Sasa wewe si ni duanzi. Unataka chai wapeleke kwa wapi kama sio kwako duanzi? Wewe mwenyewe ni rais wa maduanzi. Chai zingine uletewe wewe zikuangukie kwa sababu akili hauna. Ngoja ni analyze kwanza hii recording.
I will only serve tea when it's available. Sita serve tea imeshika.
Ete utoserve tea ambayo haiko available. Sema kwamba ni uchungu na kuuma hujapewa chai. Hiyo chai hujapewa ndo inakuuma. Kichwa kama smaku za ndege ambazo zimepasuliwa kwa Irani. Mapua kubwa utafikiri ni tundu za choo. Miwani utafikiri ni pesha na dinywa na Big Daddy. Hautaserve tea na tai tea hujapewa. Tea hujapewa ndo maana inakuuma. Thank you, very important.
Ya gifters karibu tano, top gifters. Watu wasaini support.
Tangu lini full of shit ukasapoti magifta wewe na wewe ndo unawatusi usiku na mchana? He, hii ni gift gani? Mama, yo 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 yo, mama nakufa. What is this? Mama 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 mama. Mtume. Guys, hiyo ni gift gani hiyo? Hiyo ni gift gani? No, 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 msinieleze. Nitafutieni mnieleze. Ya ni rembo kiasi gani? Ni nani huyu tena hata sija kuona jina. Inaitwa Phoenix. Mama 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 mama. Barikiwa sana Bujubuju. Ni mwecheche hiyo. Thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa. Jina lako nimelishindwa kusoma. But asante sana. Barikiwa sana sana sana. Asante. Nilikuwa hapa na analyze maji, nani
Alafu mnakuja unaambia watu walete chai kwa life yangu.
Tulikuwa hapa. Anaitwa Sylvie. Sylvia. Huh? Mnanichanganya. Nimesha kushukuru, asante sana. Sasa Malimbuzi, tangu lini ukaheshimu magifters? Na wewe ndo unawablock left right center. Sema hiyo chai haujapewa na ndio maana unashindwa Kadoti. Kadoti unashindwa kwa sababu hujapewa, sasa umepata hasira. Wenye chai yao wameng'ang'ana nayo. Na mimi kusema chai isisaviwe kwangu ni kwa sababu naomba nikufungue akili duanzi. Reason ya kusema sitaki chai isaviwe kwangu, sitaki maneno na watu ya kuvurutana vurutana na watu left right center. Hayo mambo ni ya kishamba kwangu. Hayo mambo wakuletee wewe ambaye ni zuzu. Kazi yangu mimi ni kuzoom, niisikilize kwa umbali, lakini isitoke kwangu. Tunaelewana? Kadoti awinja iwinjo. Kadoti ni mali safi, na huyo alinitumia gift, Mungu ambariki, na si anaitwa Kadoti, abarikiwe sana. Ndio maana nimesema sijajua, but abarikiwe sana, Mungu amuongeze. Tumeelewana? Ehe, tusikilize. Ehe.
What is it? Am I stupid? I will not serve any tea, any tea inagusa magifta kwa hii app. I repeat again, niko na full tea.
Wewe unasema, umesemaje wewe? Eti hautowahi kuserve tea ambayo inagusa magifters. Na juzi ndo kuna threat magifters wangu hapa tukicheza game kwamba ikitokea chai yoyote ile ambayo inawahusu utakuja kuanika. Which sasa hujui una deal na nani? Tusikilizane.
But I will never serve tea inashika magifta. Gifta ya Bostano wako hapo hapo kwa hiyo chai wawili.
Ala.
Gifta ya Jennifer ako hapo watatu.
Eh?
Gifter ya Uka wako hapo karibu watano.
Ah,
Mbona mnataka mimi ni serve tea na nyinyi mko na platform?
Subiri. Hapana, mambo yamegeuka kidogo. Wait, wait a moment. Eh? Ati nini? Magifta wa BK? Magifta wangu hawaga kwenye chai, sikubaliani na hiyo chai bado. Watu wangu hamna wako huko. Eh, na nani mwingine? Ngoja nisikie.
Gifter ya Uka will never serve tea inashika magifta.
Eh.
Gifter ya Bostan wako hapo hapo kwa hiyo chai wawili. Gifter ya Jennifer ako hapo watatu. Gifter ya Uka wako hapo karibu watano. Mbona mnataka mimi ni serve tea na nyinyi mko na platform?
No, usinitwist na watu wangu hapa kwa platform. Tafadhali, pambana hali yako. Hiyo chai kama mnataka kumwaga mumwage, tusikie kinachoendelea. Mwache kutupigia makelele. Kwanza tumechoka. Na wenye chai wenyewe kama hawataki muache hivyo hivyo. So he made like you, so amemade kwamba mimi ndo niko behind ya chai na sijui ni chai gani. Sasa nitakuwaje behind ya chai na nataja kwamba kuna magiftazi wangu wako ndani? Msiniletee mambo yenu hapa. Huu ni duanzi, ndio maana wananibadilishia maneno kumbe. Ala, sasa mbona watumie akili sasa? Kumbe ametengeneza kwamba mimi niko behind ya chai na sijui ni chai gani, na mwisho wa siku magifta yangu, yani nipe niwe kwenye chai ambayo magiftazi wangu wamo. Huku kumbe ana akili huyu. Na siliko host tena. Ngoja tusikie.
Chai yenyewe imeshika hiyo chai yenyewe, hiyo chai. Gifter ya Bostan wako karibu.
Au ni pressure niliwatia jana? Ni pressure hii inawauma. Guys, watu wangu ambao hunisupport hapa, trust me, hawaki kwenye ujinga ujinga. Narudia tena, wanaonisapoti wengi hapa hawapo kwenye ujinga, ni watu na akili zao timamu. Thank you Kado, thank you. Thank you so much. Oh my God, oh my God, oh my God. Na kliki wapi? Thank you Kado. Barikiwa sana, shukran. Barikiwa sana. E, lazima tuambizane ukweli. Watu wangu kwenye ujinga never forever. Never and ever. You never. Nafikiri ni pressure niliwapatia, naona. Niyo budget inakuja pro hiyo.
Imeshika Bostan, gifter ya Bostan wawili. Ukienda kwa gifter ya nani? Gifter ya Jennifer. Mbona Jennifer hataki kuongelea hiyo story? Mbona Roy hataki kuongelea hiyo story? They know it very well. No, mimi sitakubali kutumika. Kila mtu abebe msalaba yake. Itajitokeza lakini isitoke kwa life yangu. Ikitoka itoke, lakini I will make sure hiyo chai is served kwa life yangu. Hata mimi nahitaji support, hata mimi nahitaji gifters. Wacheni kunitumia ndio gifter walitoroke. Nili change, I'm a change man. I will only serve tea when it's available.
Akitulina maneno. Haki kweli, mjinga mpe cheo. Na sina haja na najuta kwani niliongelea kwanza maana vitu kama hivi nataka tucheki hadi tafuta recording ya JB na Arwa huko ni mwecheche. Recording ya JB na Arwa iko wapi? Nitajie iko wapi? Usiniambie ni mwecheche, mwecheche wapi? Huyu blogger Turkana uko very sharp. Hata mnyama umerushwa hapa na Pretty, eh? Madam Pretty, tajiri namba 1. Umesha niweka hapo. Umesha post already. Igwe, munyama, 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 munyama. Munyama, munyama. Blogger mko very very mindful, mko tu sa ngoja nisikie kunaendaje huko.
Mtu akishikilia rose moja moja. One rose everybody guys.
Guys, rose moja moja, kila mtu one rose guys.
Hakuna kitu huko, hakuna kitu. Huyu blogger ako tu sawa bwana. Turkana Gossip Club. Makofi kwako bwana. Kama munya majirani.
Munyama ndo huo. Ah. Cha kwako ni cha kwako. Mungu akubariki my sister. Wanaumwa. Hiyo recording iko wapi? Okay, ziko nyingi. Ngoja nisikilize.
Nimelipwa. Si serve.
Eh?
Kila mtu ako na platform, ni platform yenu mserve hiyo chai, mimi nitokeni kwangu. Kwani mimi niko baya kutumika? I will serve chai yenye haishiki gifter wangu. Chai yoyote inashika gifter yangu, I will never serve. For sure. Mnataka kunitumia, mmenitumia kwa miaka mingi sana. I will not be.
Oh, na nenda udaku trend, ngoja nisikilize kwanza.
Sita Kwa slave za watu. Mmenitumia kwa miaka mingi sana kuserve chai ya gifters. Saa hii sitakuwa slave ya watu. Kila mtu aserve chai kwake. Mimi I will serve chai yenye najua.
Thank you.
I will serve chai yenye najua iko na evidence. Alafu hiyo chai yako, chai yenu una scroll down watu wakinauka. Hiyo chai ya kwanza haina ladha, haina hata evidence. How can we tunaserve chai aje kama haina evidence? Hata wewe Uka is very innocent. Au kata iko kwa hii chai. That guy is very innocent. Mnatafuta tu mambo because mko na issue. Mnataka kupigana na Uka for nothing.
Ni nani huyo?
No one will use me. Yeye anabaki akisapotiwa, mimi watu wanani cut off. I will not serve only tea when tea is necessary. I will serve tea, tea iko na evidence.
What is this?
Siwezi serve chai ya haina evidence, chai haina mguu wala nimelipwa.
Ngoja, ngoja.
Kwanza wacha nikanyage Collo. Collo, nilisikia ukiongea ati mimi nimeweka Egyptian ya 700,000 alafu napaka kucha na 200. Collo, my salon is the most expensive in Lang'ata if you guys don't know your area. Number two.
Mimi sita wanazungumzia vitu gani? Kwa bado yani kumbe huu malimbuzi, ngoja, let me block motherfucker. Kumbe mi hata mtu akiandika jina la mtu hapa sitaki hata kuona. Wanataka kunimix kwenye maujinga yao. Yaani wanajaribu kunimix kwenye maujinga ambayo sijui ni maujinga gani yanaendelea. Let me block motherfucker to avoid. Wait, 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 wait. Mtu yoyote ambao unataka kujitengenezea mboka in the name kunimix kwenye ujinga wako, we kaa mbali na mimi, sitaki ujinga this time around. Anaitwa huyo hapa, ngoja nianze. No, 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 no. Kuja unifate na sudo. Sitaki ujinga. Thank you so much. Thank you. Sitaki unafiki na watu guys, sitaki matatizo. So wanataka kujinufaisha kupitia jina langu, sipo huko. Tayari ngoja nyingine kwa hii ni main, kwa backup. Kwa backup, backup iko wapi? Kuja hapa. Kumbe ndio siasa mnataka kuniletea hapa. No, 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 no. Nataka kwenda Udaku Trend ndio kuna habari kamili. Subiri kidogo nianze nimalizane kwanza nisisahau. Okay. Wait. Ukijizoesha mbwa unajikuta unaingia nao msikitini bwana. Sometimes ukijizoesha mbwa utajikuta unaingia nao msikitini. Block confirm, thank you. Sasa nisikilize, nende nalo nisikilize sasa. Mmeniambia nende Udaku Trend. Udaku. Udaku Trend. Huo na posti. Sio hata kwa posti yote, I don't know. Ngoja tuanzie hapa.
Imesika magifters wangu, ng'ou, null and void, I will not serve it. Mimi I'm not that kind of guys. I want to tell people today. Nikijifanya advance kwa hii app, I'm not that kind of stupid as you guys think. So I will be not entertaining people, and when people wanafanya to support wanani cut off, I won't be in that position. If you guys want to use me on that position, I say no in capital, no. Auka is my friend. Auka si serve chai yake.
Amesema kwenye hii recording au recording ambayo imeisha mwanzo. Pia mnanichanganya. Kwa ile recording ambayo nimetoa kuna mahali ameongea kitu au ni hii ambayo nataka kusikiliza sasa hivi?
Ya Collo. Kwa hii ya Collo. Ya kwanza. Okay. Na mimi sichoki. Nataka tu kusikiliza yani. Nijue ujinga unatumika hapa.
I will only serve tea when it's available. Sita serve tea ime I will only
Yes, nimesikia au? Okay, hii ni ya kwanza, ya pili.
serve. Kila mtu ako na platform, ni platform yenu mserve hiyo chai, mimi tokeni kwangu.
Ni
Kwani mimi niko baya kutumika?
Ni ipi? Msinichanganye, ni ipi? Hii hapa au tusikilize tu zote? Which one? Ni hiyo. Okay.
I will serve chai yenye haishiki gifter wangu. Chai yoyote inashika gifter yangu, I will never serve. For sure. Mnataka kunitumia, mmenitumia kwa miaka mingi sana. I will not be, sitakuwa slave ya watu. Mmenitumia kwa miaka mingi sana kuserve chai ya gifters. Saa hii sitakuwa slave ya watu. Kila mtu aserve chai kwake. Mimi I will serve chai yenye najua.
Ngoja nisikie.
Na uka ateza uka direct aje kuanganiza wa gifters na uka. Nilimwambia ukweli.
Ah, anaongea huko. Ananibadilishia tena.
Mimi hawezi shindana na mimi. Mimi ni Kemonda.
Moja, okay, okay.
Ngoja nikwambie.
Hii pia imekataa speed. Ehe. Kiasi Migwere. Yeah.
Mimi ni Kemonda guys.
Ala.
Obviously ananisikiza na Sudo.
Amegonganisha gifters. Auka ako wapi Malisafi?
Mimi kwanza mimi naishi naye.
Basi ulikuja kusema sijui.
Bosskhan aache kugonganisha wa Kenya. Awache hizo.
Really?
Ana achukue tu gifters wa Kenya wote, but he will stop kugonganisha wa Kenya.
Really?
So it's about gifters. See, I thought ni story na do venye ulikuwa unasema.
Really?
Ngoja nikwambie. Bosskhan ako na issue na Uka.
Mimi?
So anajaribu kugonganisha watu wa Uka na Uka, alafu anatuma watu mimi nifungulie hiyo chai ndio nikosanie na watu.
Ala?
That's juu nimemwambia ukweli, anaona guys, me I don't give a fuck.
Really?
Bosskhan anisaidia na nini? Takataka yenye mimi naweza kutusi vibaya sana.
Watu wengine wameanza kusema ni vile jana alipata 2 million coins. Ndio kwa maana umeanza.
Mimi naweza kwa bwana watu jinga wewe zipo kizipo zipo na huko.
Ah, si mimi nakusomea comments.
Nilikwambia wewe unaweza wewe na kusomea comedy iko saidia yangu.
Okay, nimeacha.
Nitakubiri vibaya sana wewe kwanza wewe takataka hii.
Arua next.
Wow. Just wow. Ngoja tusikilize. Hii ndio originals. Achana recording. Unajua mtu akikasirika ndo anatoa ya moyoni.
Hebu acha niingie niangalie watu wananitusi ni wa block.
Wow. Anakuja kunizumu huko.
Wait, wait.
Kabla ya JB.
Wow. Guys, kumbe ndo kinachoendelea na mimi sijui kitu. Kidunia, Mungu. Mungu. Sina mengi mimi ya kusema. Asante kwa kila hali.
Hao watu wanashindana na wivu na wivu. Guys, mimi I'm doing well. Hadi mimi nionee mtu wivu.
Je, nani anasema unaonea nani wivu?
Hadi mimi naonea Bosskhan wivu.
Si unawaona wakiandika, mi nime comment nimekusomea Malisafi. Si unawaona uko na simu ingine?
Ngoja.
Mimi ni wivu gani?
Achana nao. Unajua ukiwajibu.
Achana nao, wataongea watachoka, lakini utaona kama ni ukweli.
Mimi kwanza nimepata kitu kwa M-Pesa, kitu kubwa sana.
Hey, hiyo kitu kubwa hiyo.
Wacha nikwambie, play mimi najua vile nachezanga mkikazi zangu.
Mi kama ni uongo siwezi unda.
Hiyo kitu kubwa hiyo.
Mimi gifters wangu hawezi kuja kugive ku show off ndio waonekane.
Guys, drop anything on the speed, guys. Times two, times two. Times two, let's go.
Guys, triple triple triple.
Guys, anything on the speed.
Times two, guys.
Triple triple guys. Triple triple.
Times two. Hey, thank you so much.
Times two.
Thank you. Times two, guys.
Serenity.
Guys, mimi sina cha kusema.
Msiniingize kwenye mambo yenu, ujinga wenu huko, hata sijui ni kitu gani kinaendelea. Hemu weka watatu.
Bosskhan kipenzi chetu.
Niambie my darling sweetheart. Makofi.
Hakuna mwingine wewe. Hands down. Igwe, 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 Igwe.
Igwe, Igwe.
Lakini Bosskhan jana gai yani nimekaa hapa nimeangalia nikasema tu jamani, huyu mzee, huyu kijana, huyu mrembo, Igwe, Igwe, Igwe,
Ndio. Igwe. Igwe.
Ignore, wachana na kelele huko nje. Focus. What you managed to do yesterday, not just anybody can do. Period. Underline. Capital letters. Tuitwe maduanzi, tuitwe mboro protectors, tuite no, not just anybody can pull what you pulled yesterday.
Thank you.
But let me tell you, it is because you have your way of interacting with people, you have your way of networking. I even look at the lineup of gamers who came to your platform yesterday. If you had bad PR or did not know how to relate with people or felt intimidated by others or kept looking at God knows where and not doing what you needed to do, you would not have done that yesterday. Period. Na hata wengine wakipiga kelele huko nje waseme, oh, it's not about gift, it's not about that. Why then is it important for them to say I have received something back big on M-Pesa? They are just contradicting themselves. Tatizo nyota. Leo wacha niseme hiyo.
Profesa Kanyaga.
Alafu sasa wacha niseme hii. Internet and social media has no boundaries. Ati wa Kenya, wa Tanzania, wa Jaluo. The people who come with that end up not going anywhere. Alafu wengine sasa wamepiga kelele, wamepiga kelele huku, alafu wameenda kwingine. Wacha tuache hiyo hapo.
Thank you.
If you know, you know.
Thank you, very important.
Now, Bosskhan, there are certain things I don't agree with you on.
Go ahead.
But that's your problem, that's your business. Kuna vitu zingine, especially when it comes to legal items that we know should not be done, probably distance yourself from them. Ingine nitakuelezea huko aside.
Rudia tena hapo. Rudia tena.
There are some things that have legal consequences that maybe uwache wenyewe wapambane nao huko. Don't interfere, especially when it comes to legal items. Kama ni chai, we ni mzee wa chai, we ni kipenzi chetu, tuende tuende na tuendelee. Okay? But there are certain things here and there that have legal consequences. You know what I'm talking about. Wachana nao. Don't be the facilitator. Lakini endelea na kazi yako, tunakupenda Bosskhan.
Much love to you guys.
Endelea tu hivyo hivyo. And congratulations, we can't wait. We needed an active live pro huku kwetu. Asante sana. Nimeenda.
Thank you so much.
Warari. Finale.
Noted. Thank you for your kind words. Thank you so much.
Kumbe uko huko. Oh my goodness. Thank you so much. Ya Rabbil Alamin. Thank you so much. God bless you. Barikiwa sana sana sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Barikiwa. Kuna neno nimesikia hapo ambalo natakiwa liingie kwenye akili, distance yourself. Likuepukalo lina heri na wewe kwa Kiswahili. Asante sana. Mwingine? Sasa nakutumia kupanda upande. Wewe Sharifu, acha kuandika keke keke, amekufanya kitu gani? Hello? Hello?
Hi, Bosca.
Ngoja. Ah ah. Huu 001 ndo ana nani hivi? Hebu mute kidogo. Mute kidogo. Mtume 001. Dija 001. Utaamsha watoto. La haula. Eh? Unapumua? Mama yangu, umefanya kazi kubwa sana. Si unapitia magumu? Aya. Generator ikasome. Aya, usiku mwema basi. Adija, Adija, we Adija, wewe, we Adija, Adija, eh? Kwani unafanya kazi gani huyu? Usa alisema yuko Mombasa huyu, sina mkumbuka, alisema kwa Mombasa huyu, anaongea mpaka Kiganda huyu, au sio? Kanyamba tu ghafla. Hem, shuka tu focus. Zipi karibu.
Asante.
Ndio.
Nashukuru nimepanda Bosskhan.
Karibu sana jirani.
Asante. Kuwa na huo moyo, usipigane na watu wajinga, achana nao, wapige mdomo.
Nitoe huko. Huko nishatoka already. Nipeleke na mtaratara mwingine.
Oh, ni sawa.
Yeah.
Nimepanda nikusalimie.
Asante sana Zipi, asante sana. Huko nilishatoka. Yeah, si discuss kitu ambacho niko beyond ya hicho kitu. Huko sipo. Yeah.
Yeah.
Uko salama lakini?
Yeah, nipo salama.
Mbona hujalala saa hizi? Uko wapi?
Niko Uarabuni.
Oh, Saudia.
Ndio.
Mungu akuonekanie huko bwana. Hey, mama yangu we, ona ona ona, hey, mama yangu we.
Asante.
Yo. Sadia, utanimaliza mimi. Sadia, niue mimi, niue nizike. Thank you Sadia, thank you so much. Mungu akuzidishie ulipotoa. Thank you so much for the jet. That's really means a lot. Asante sana. Zipi, nikutakia usiku mwema. Mungu akulinde, si ndio?
Haya Bosskhan, nina swali ila tu maybe nataka tu unipe ushauri kidogo.
Okay.
Haya. Though ni ya kifamilia, lakini hiyo kitu inanisumbua akili, naomba tu nijibu, maybe advice yako itaweza nisaidia mahali.
Okay.
Haya, kiasi nita mute. Naam. Okay. Okay, Bosskhan, sasa mi nilikuwa nakwambia kwetu tuko wanne, wasichana wawili, vijana wawili, lakini sasa mimi kwetu ndio mkubwa.
Na mimi mamangu alienda na mimi, saa mimi ni kama huyo baba ni baba wa kambo. So nimeishi ile maisha, mamangu ni kama amenitenga, but sasa nimekuwa nikimheshimu, nikimpa tu heshima, at least ile tu respect ya mzazi. So imefikia nimejikanyagia, though ilifika mahali nikapata mtoto, niko na mtoto, but sasa hata mamangu hajai muona. So ilifika mahali maisha ikakuwa ngumu, nikaamua kuja huku Uarabuni nifanye kazi ili nijisaidie. But sasa ilifika mahali venye nilikujanga huku, by the way nilikujanga 2024 January na alikuwa ameniblock. So venye nilifika huku nilimaliza miezi 3 akani unblock, tukaanza kuongea. Though mimi sikumuonyesha kama niko na issue, but ameishi akinitusi.
Ambaye ni mama. Mama,
Ndiyo mama mzazi.
Go ahead.
Mama anakutusi, anakuambia we nilikuzika kitambo, mimi sikujui, we si mtoto wangu. Lakini nimekaa tu nikivumilia, sijai mjibu by the way. But sasa si kuna wadogo wangu wenye wako shule, so niliamua kuwasapoti. Nikituma pesa kwenda shule, juu hao watoto wanamwogopanga mamangu anapenda matusi, so hawamwambiangi. But sasa ilifika mahali sistangu, niko na sister mmoja sasa. Huyu sistangu akijaribu kumwomba pesa, mama anamwambia ambia sister yako akusaidie, yeye hana mzigo, ako na mtoto mdogo. So hiyo haijakuwa issue kwangu, nimekuwa nikisaidia, lakini sasa tuseme sister yangu akikosa, si unajua mtu akifika ile stage, mtu akifika stage wa ataweza kuwa na boyfriend. Badala mzazi akae na mtoto amwelezee, amwambie huku unapotea mtoto wangu. Mama anamwambia nenda ukatafute mwanaume akuoe. So mi nimekaa nikiongea na sister yangu nikimwambia asijaribu kuenda hivyo, maybe hata sana yeye ateseke venye nimeteseka, niko na mtoto. At least yeye maisha yake ichange. So niliamua kuchukua majukumu ya sister yangu. Sister yangu alifanya last year form 4 akapata grade ya kwenda university, alikuwa na P minor, lakini venye alimaliza sasa ndo mamangu kamtupa kabisa, alimwambia nenda ukatafute mwanaume akuoe. Sister yangu akijaribu kumpigia simu amwambie mama, nitumie hata pesa ya kununua pads, anamwambia tafuta mwanaume akuoe. So mimi venye siko Kenya, nikapiga mahesabu nikasema huyu mtoto nikimwacha, maybe maisha ikikuwa ngumu atakuja kusema alikuwa na sister lakini hakumsaidia. So nilimtoa ushago nikamchukua Nairobi kwa beshte yangu. But sasa ile mtoto kukaa bila mzazi, sister yangu amekuwa sasa akikuwa na boyfriend, so ukimwongelesha anakuambia acha ning'ang'ane, mama alinikataa, mama aliniambia nitafute mwanaume anioe. So juzi sister yangu anakuanga ni mtu mwenyewe, mkianza kugombana pia yeye atakutusi. So imekuwa wakiongea na mam, huwa anaongelesha mam vibaya, na mi nimejaribu kumwongelesha. So ilifika mahali nimejaribu sasa kumtafutia ID at least apate kazi, afanye kazi na yeye ajitafutie juu sasa mama amesema hakuna shule yenye atampeleka atafute mwanaume amuoe.
Ako how old?
Ilivyo saa yako 18 years.
18.
Yeah, ako 18 years.
Na ndio umesema ako Nairobi, ako na boyfriend.
Yeah, ako na boyfriend. Sasa unajua nikijaribu kumwongelesha ananiambia mama aliniambia nitafute mwanaume. So waliongea na yeye 2 weeks ago, mama alimwandikia message akamwambia tafuta mwanaume akuoe. So venye alimwambia, mama akaingia kwa inbox yangu akaniambia Huyo mtoto venye ulimchukua Nairobi, akizaa mtoto utamlea. So sahii venye tunaongea sahii, huyu mtoto sahii ameenda kwa huyo boyfriend, amjui, ni mtu mwenye wamepatana Nairobi, sijui hata wamemaliza, sijui hata mwezi ako huko. Saa hii ukimwongelesha nakwambia huyo boyfriend ameniambia atanishughulikia. Na ukijaribu kumwambia mama, mama anakwambia mimi nilikuzika kitambo, mimi sitaki stress na nyinyi, shughulika na maisha yenyu. Sasa mimi imefika mahali nikasema nimejaribu kuongelesha huyu sister yangu, nimwache tu ang'ang'ane na maisha yake. Juu nimejaribu kumwongelesha anisikii. Nilimtafutia kazi aende, akakataa hiyo kazi, ananiambia atawezana na kazi. Sasa ameenda, lakini sasa ukijaribu kuambia mzazi, mama, si ukae tu chini uongeleshe huyu mtoto.
Usifike mbali. Sasa sikiliza, nishakuelewa. Kwanza pole sana, pole sana kwa yote. Naomba umute mute kidogo. Pole sana kwa yaliyokukuta. Matatizo tumeumbiwa si binadamu, na Mungu hajawahi kumpa binadamu mtihani wowote akashindwa kuumaliza. Anajua mwanzo na anajua mwisho wa mtihani huo. Sasa basi, nataka uwe strong. Ya kwanza, wazazi wengi ni matoxic, wapo tu wengi. Tumeona stori za wazazi wengi wengi kwa hii platform ambao ni matoxic sana sana. Wewe si wa kwanza au wa pili au wa tatu. Nataka ujipende we na mtoto wako sasa. Ukishakuwa sawa, familia itakutafuta. Ukishajipa mastresi sasa hivi ya kukusumbua kwa sababu ya mama ambaye hataki kukusikiliza na kutukana, na mdogo wako ambaye uliona anateseka, ukamtoa ushago ukamleta Nairobi, mwisho wa siku ameshaona mataa yanawaka, ameshajua kubadilisha wanaume, leo pia anakudharau. My friend, sister, kipenzi, penda mtoto wako. Kazi mnazofanya kwa Gulf sio kazi nyepesi, mnapitia magumu sana huko. Weka pesa yako, majukumu yako ni ya watu ambao ni mtu ambao umemzaa. Sasa ikifikia hatua kwamba hawana huruma na wewe, sioni haja wewe una huruma na wao kwa vipi? Yoyote ambaye hakuonee huruma usimwonee huruma. Najua sio rahisi, simaanishi wavunjie heshima. Tafuta pesa, msichana, jijenge, jisimamishe, watakutafuta. Ndo ile nyimbo ileimbwa, walokudharau ipo siku watakuheshimu, watakusalimia kwa heshima, kwa sababu hiyo heshima itakuja endapo tayari we mwenyewe umejiweka mahali ambapo unahitaji kuheshimika. Fanya kazi kwa bidii, hiyo ndio heshima. Kuna watu wengi ambao walikuwa ni masikini wakadharaulika, wakaonekana si kitu katika hii dunia. Leo hii wanaishi maisha mazuri, watu wakipita wanawasalimia kwa sababu hawaku give up na yale matatizo ambayo waliyapitia. Wangejitoa roho, walifocus kwa sababu ahadi ya Mungu ni ile ile. Binadamu ataongea, binadamu atapanga, lakini Mungu ndio mwenye mamlaka. So nachokitaka pia kwako, dunia inazunguka, ndugu yako hakuelewi, hakusikizi tena na kutukana, wachana naye. Mama yako ndo huyo pale, ni toxic, aeleweki. Wewe ndio unawazuzua hizo shilingi mbili tatu ambazo unafanya kazi huko, unasumbuka, unapigwa ngumi za migongo, unazituma, ndo maana wanakuona wewe ni pumbavu. Sometimes nawaambia wema usizidi uwezo. Wema wako usizidi uwezo. Kwanza nataka kujua mtoto wako kwenye mikono ya nani? Hiyo ndio ya kwanza. Unmute.
Okay, mtoto wangu ako kwa baba yake, ako shule.
Bas, kwisha habari, wachana nao.
Kama mtoto kwenye mikono ya baba, Mungu ni mwema. Mahesabu yangu nilikuwa nasikitika mpaka nguvu zimeniisha. Nilikuwa nasubiri unipe jibu eti mtoto yuko kwenye mikono ya mama. Hapo ingeniuma. Kwa sasa please love yourself. Penda mtoto wako. Ni bora shilingi 5 itume hata huko kwa baba yake huko alipo. Iwe ni ndogo, usizidishe kwa sababu uko na baba yake. Pesa zingine save. Mumeenda Gulf kutafuta na si kutafutana. Watu wengi ambao mko Gulf mnapitia magumu sana. Naomba mjipende tafadhali. Mkumbuke kwamba mnapokuwa mko kwa ground, mlitoka kwa ground mkitukanwa matusi, hamtuenda popote, mkadharauliwa, mkaibishwa. Leo hii mumeondoka, wameshagundua mnapokea mishahara kila mwezi, mnapokea salary, ndio maana mnatafutwa. Kutafuta kwenu na watu wa nyumbani si kwamba wanawapenda, wanapenda kile mlichokuwa nacho. Tunaelewana? Iko kupiga piga simu na kutumia message si kwamba wanakupenda dia. No, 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 no. Wanapenda ulichokuwa nacho. Kumbuka ulipotoka. The same color walikuonyesha, na wewe onyesha hiyo hiyo. Focus. Wanapenda mlichokuwa nacho. Hata wewe nakuhakikishia kwa jina la Mungu nakuambia, ukifocus kujipenda, ukapenda mtoto wako ambao ni damu yako, ipo siku watakutafuta, watakupigia magoti hawa. Hata Mungu anaona. Hata Mungu anaona. Wema usizidi uwezo. Kila mtu amezaliwa na grace yake katika hii dunia. Haukuzaliwa uje ulishe familia nzima, hata kama wakupendi, eti kwa kuwa kuogopa binadamu watakuongelea nini huko nje, kwamba unapata pesa unashindwa kusaidia ndugu. Hapana, ndugu wengine ni toxic, achana nao. Na mi nawaambia watu wengi ambao wanatusikiliza hapa, asilimia wengi wameblock ndugu zao. Katika watu 3,000 mko hapa, kuna wengi hata ndugu zenu mliwablock miaka mingi iliyopita, na maisha yenu yanaenda. Baada ya kugundua kwamba anguko lenu na maisha yenu mengi kuharibiwa, ndugu zenu walikuwa behind, mliwablock wengi sana. So nafikiri umenielewa kama ni mtu mzima. ZP, chukua mic.
Ndiyo, nimekuelewa Bosskhan, asante.
Focus. Sio jukumu lako.
Nimekuelewa.
You have tried, umejaribu kama binadamu, lakini imeshindikana. Focus. Kilichokuwa cha kwako kwa sasa ni damu yako.
Na hivyo kuna bradhangu.
Nimekuambia wachana mambo ya ndugu kwa sasa, nielewe.
Haya, asante.
Mambo ya ndugu wachana nayo, sababu utashindwa kuongea na huyu hapa. Mwisho wa siku ambao unaongea naye atakuwa connected na yule ambaye huongee naye, ni vile vile mambo yako yatatoka tu yani. Hii mutual friends, wewe uongee na ndugu huyu hapa, lakini huyu ndugu ambao uongee naye anaongea na ndugu ambao unaongea na yeye, so mambo yako bado yanayapata kama kawaida. Umesikia nilichoambiwa hapa na nani? Na profesa. Read with me. Ameniambia kitu gani hapa? BK, punguza kujizoesha na watu. Watu sijui nanielewa, sitaki kuzungumzia hizo topic, imeisha. Ameniambia distance yourself, which is true. Mimi sijazoea mambo ya kuhost watu, sio hata imetoka wapi, na hiyo ndo tatizo ya leo ambayo inaendelea hapa, ambao unataka kuniingiza kwenye ujinga ambao mimi hata siujui, sijui ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu nimeshatengeneza mazoea ambayo hayakuwepo, which is natakia niakate chini, ni focus na maisha mengine. Hata we pia ni wakati wako mwafaka, focus, skata skata. Kilichokuwa cha kwako ni kile kilichokupeleka leba, ukaumwa na uchungu, ukazaa kwa uchungu, ule ndo damu yako. Hawa wengine watajileta, watagundua walipokosea, watakutafuta. Lakini wema kidogo, umepigiwa simu kidogo, message imeingia, unajibu kidogo kidogo, imeingia pesa, unatuma nyumbani. My friend, watakuona we ni mjinga, watakuona ni za mwama zumbukuku, watakutusi matusi ya kila aina. Siku zote ukishawapa chakula wakishiba, ndo wanapata nguvu ya kukukanyaga. Love yourself.
Thank you BK.
Kuwa na usiku mwema, Mungu akuonekanie zaidi na Mungu akulinde.
Nawe pia, asante.
Okay. Bye, bye.
Nashukuru.
Okay, sawa sawa.
Familia zingine si familia, guys. Thank you, Shazi. Shazi, asante sana. Asante sana. Thank you. Familia zingine unajikuta unajiuliza, mbona sifanikiwi? Nilimkosea wapi Mungu? Ukienda kushangaa, wewe uko hapo unafikiria wabaya wako ni maadui zako ambao wako left, right, center. Kumbe maskini ya Mungu, kikulacho kinguoni mwako. Yule unampa maziwa, yule unamshika mkono, yule ambaye unamwongelesha akiwa na depression, yule ambaye unajinyima unampa, hiyo ndio yuko behind ya anguko lako. Anatamani akumalize mubaki kuwa the same, au achukue kile ulichokuwa nacho apande ushuke. Hao ni binadamu, waogope, cheka nao, lakini usiwaamini. Adui hatoki mbali, adui hatoki mbali. Siku zote tafakari kitu. Thank you Italy, thank you so much. Ukifanya mambo kwenye maisha yakishindikana, distance yourself, kaa mbali. Binadamu hawana wema, ni wachache sana wa kukumbuka wema wako na nguvu yako. Wengine wanapenda ulichokuwa nacho, hawakupendi we as a person. Na ukiharibikiwa zaidi, utashangaa wale uliowalisha ukawapa kila kitu ndo wanakugeuka na kusimama kwenye kichwa na kujiuliza nguvu yako wakati wako uliumaliza kwa mtu mmoja. Guys, it is, nikiongea kitu sijui niwaeleze vipi yani. Binadamu ni noma. Kaa ukijua ni noma. Ni noma. Kwa yoyote ambao unapitia wakati mgumu kama huu, matatizo sometimes hufanana. Jirani, kaa chini, jitafakari. Ndugu zako hawakutaki, usitakikane. Ambapo hujali, ambapo utakikani, kaa mbali. Usijilazimishe. Tabasamu hata kama moyo wako unavuja damu, kwa sababu watu wengi katika hii dunia wanatamani kukuona unalia, unapitia magumu. Wao ndo furaha yao. Wao ndo furaha yao kukuona unalalamika, unapitia magumu, unalia shida. Lakini wakiona unacheka kutokana na vituko na vituko na vitimbi wanavyokufanyia kwenye maisha yako, na bado unaendelea kusurvive kwa uwezo wa Mungu na unaendelea kutabasamu, hiyo kitu inawaumiza roho hatari. Hakuna kitu kibaya kama kumfesi mchawi. Mchawi si lazima aroge. Mchawi ni yule mtu ambaye ana bad energy kwenye maisha yako na anajua amekufanyia kitu gani cha kukumaliza. At end of the day ukabaki unacheka. Hiyo kitu humaliza, kufinish. Kumaliza ni knockout. Hata ndugu wako hivyo, hata marafiki wako hivyo. Ukienda mahali umepewa kadi wa mwisho na sherehe ilikuwepo kitambo, usiende. Ukiona mahali ni ndugu zako au marafiki hawakutaki, jirani, usiforce. Kuna reason Mungu hataki uwepo hapo. Labda Mungu anawatumia wao, we usiwepo hapo. Labda connection yako na wao haviendani, labda ukitoka ndo mambo yako yanakufunguka zaidi. Ni wangapi mko hapa baada ya kuachana marafiki zenu ambao ni matoxic, kuachana ndugu ambao ni matoxic, leo hii mabiashara zenu, kazi zenu na kila kitu kimeenda. Mko wengi hapa. Baada ya kujidistance na kusema mimi na urafiki, mimi na ndugu sitaki kwa sasa, ngoja nijipende, mambo yenu yamenyooka, biashara zimefunguka, maisha yako yameenda, kwa sababu kuna zile siri ambazo ulizokuwa nazo hauwapatii tena. Kuna yale mambo ya msingi, kile ukitaka kuyafanya lazima uwataarifu, ndugu yangu nataka kufanya hivi, ndugu yangu, rafiki nataka kufanya hivi. Hizo story hawapati tena, wao ndo walikuwa viziwizi. Kuna stori zingine au vitu vingine ukitaka kumwambia binadamu, ukishamwambia tu havifanikiwi kwa sababu nia yao sio njema. Sasa ikiwa zile taarifa wapati tena, ndipo Mungu anapokuepusha. Hivyo jaribu tu kukaa peke yako from today. Usipige simu, usimtafute mtu, angalia ni watu wangapi watakutafuta. Wewe kazi yako ni kujipendekeza, kutafuta watu kila kukicha, kutafuta watu.
Wewe wachana, tulia hata wiki nzima, jaribu one week bila kumtafuta mtu, uangalie ni nani atakutafuta ndani ya wiki hii, utakuja kuniambia. Hapo ndo utajua namaanisha kitu gani hapa. Wacha kujipendekeza kwa watu. The same energy watu wanakupa, wape the same, warudishie energy hiyo hiyo. Akikupa moja mpe moja, akikupa mbili mpe mbili. Wema usizidi uwezo. Usitake kujipendekeza ukapitiliza, unaonekana mjinga, wanakuona mjinga, wanakuona hauna time. Hauna time ya kufocus na mambo yako, wewe ni kazi kujipendekeza tu. Jikubali, na kukaa peke yako sio mbaya. Amka asubuhi, muombe Mungu. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Ni Mungu ambaye hatujai kumuona, anatusikia na kutuona yeye. Sisi hatumuoni. Haijalishi wewe ni dini gani, as long as ni maombi unaomba, piga magoti. Mlilie shida zako. Wakati wake ndo wakati sahihi. Saa inavyozunguka ta ta ta, muda unavyozidi kwenda ndipo wakati wako unakaribia, mazuri yanakuja. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, hakuna. Asikudanganye mtu. Hakuna lenye mwanzo katika hii dunia likakosa mwisho, jirani. Hata matatizo yana mwisho. Wacha kulalamika, oh, marafiki wameniacha, watu wamenitupa, sijui niliwakosea nini. Stop it from today. Wacha kulalamika. Ni Mungu alikuepusha na wao. Hakuna kitu kinafanyika bila kila kitu ni mipango ya Mungu. Inaitwa qadar, ilishapangwa. Oh, siku hizi hawaniongeleshi, sijui walinigombanisha. Hapana, hata wangekugombanisha ilishapangwa hivyo. Hawakutaki, nenda zako. Ipo siku, ipo siku, haina jina, watakutafuta wenyewe, na wakikutafuta na wewe wafungie vioo, wavalie miwani meusi tinted, jifanye hauwaoni, focus na goli yako. Walikukataa kwenye shida, hawatokupenda kwa mazuri uliokuwa nayo, na wanaporudi wanakuja kukumaliza. Yoyote aliyekuchukia kwa wakati mgumu, kwa wakati mzuri atakupenda, atatamani kukumaliza, kurudisha kule alipokuwa na kuona mwanzoni. Tumia akili, tafakari. Hata marafiki waliowazunguka kwenye maisha yenu nao si wazuri, ni wachache mno. Fanyeni vigezo na masharti, mtagundua. Juzi last week niliwapa kigezo nikamwambia, jifanye una matatizo, chukua simu yako, pigia one by one ambao unajua ni rafiki yako, mwambie una matatizo 1 2 3 4 5. Uone katika wote, waambie shida moja, marafiki zako wote. Utaniambia atakayekusaidia ni nani katika hao wote, ndio utajua nani rafiki nani adui. Kwa wakati mgumu siku zote ndio unajua kuchambua, unajua huu ni nani, huyu ni nani. Kuna mwingine atakwambia kwa sasa sina, usinitafute. Mwingine atakwambia subiri kidogo nitakupigia, amekublock tayari kidogo. Kuna mwingine pia atatoka hapo hizo habari, hajui kwamba unampima akili, atazichukua azipeleke adui yako. Kesho kutwa adui yako atazitumia kama njia ya kukuchapa, kumbe hajui kwamba ni njia ulikuwa unaitumia. Tumia akili. Ni wachache sana wanapenda kuona umefanikiwa. Watakutamkia kwa maneno, kwa midomo, tunakupenda, congratulations na kila kitu, lakini moyoni mwao wanatamani wakupige mapanga wakumalize. Na ndio maana tunakuambia laiti tungelijuana si binadamu, wala tusingepeana maji ya kunywa, kwa namna tunavyochukiana, kwa namna tumevaa chuki, wivu na roho mbaya. Sipendi. Kwa mfano, angalia tunavyozungumza hapa, kuna hii Sudo nikimblock nina ubaya na mimi mnijibu, anaitwa Panana Apanano. Eti what ananiulizaje?
Hey! Oh my God, oh my God, jamani, jamani, majirani nakufa. Majirani munyama, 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 munyama. Majirani munyama, jirani, munyama, munyama. Thank you. Thank you, thank you so much. Kiburi wewe. Munyama, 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 munyama. Haki Mungu ataniua, Mungu mwaka huu atanimaliza. Mungu akuzidishie ulipotoa. Asante sana. I'm so grateful always. Very, very grateful. Asante sana. Mungu asiwahi kukusahau. Asante sana. Shukrani. Wow. Nilikuwa nawauliza kuna ile sudo pale juu sijaisahau. Muichunguze, iliniambia ninaendelea na mtaratara, ikaniambia anything new. Huyo si ni mtu, huyo si ni adui. Mimi naendelea na focus. Yeye akaniambia anything new, akaweka question mark. Alikuwa anamaanisha kitu gani? Na ni sudo huyo. Munijibu ili niweze kujua. Na mimi sitaki negativity. Kuna watu nataka kuwaweka mahali pao. Nataka kuwa block, sitaki matatizo. Any negativity na unatumia sudo unakuja kuandika vitu vya ajabu, ni kuweke panapotakikana. So, mumeamuaje? Nataka muamue haraka sana. Muniambie mumeamuaje kwa sababu nimeshampata huyu hapa, nataka kufanya kazi yangu. Ngoja. Huyu hapa. Munijibu. Ana followers watano, ana follow watu 150. Alikuwa anamaanisha kitu gani huyo? Huyu ni mnafiki. Thank you. Bye. Unajua kuna vitu vingine, kuna kitu niwape siri moja. Ukitumia sudo, sudo kazi yake ni nini? Si kutukana watu. Sudo kazi yake ni kusikiliza udanye, ni kusikiliza kinachoendelea. Lakini utajita, najua watu wengi ambao wanakuwa wanakufollow na sudo, wao wanakufollow na main account at the same time. Na usikute ni rafiki yangu, ndivyo dunia inavyokuwa. Si maajabu kukuta ni rafiki yangu, ni mtu ambaye labda najua ni rafiki, ndio anakuja kuandika kitu kama hicho yani. Hao ndo binadamu. Na ukiona kitu, unaona namna sisi hapa ni sawa sana mchele. So katika mchele hapakosi mawe. Sasa katika mchele tumechambua mawe, na huyo hapanamo ni mmojawapo, ni katika takataka zilizowepo yani. Tuombeane uzima guys. Tuombeane mema. Najua hatujakamilika, tuna mabaya zaidi na Mungu atusamehe, lakini tuombeane mema basi. Chuki iliyopo katika hii mtandao, hata katika maisha tofauti, maisha ya kawaida, achana mambo ya mitandao, ni mbaya sana. Na wanaokufanyia fitina, vituko, vitimbi, si watu wa mbali, family member, wale ambao wengine pia ambao unawaita marafiki, close friends. Usiwahi hata siku moja ukamhesabu adui yako eti ana uwezo wa kukufikia kukufanyia ubaya. Tayari ni adui yako. Adui wanaogopana, anakuogopa, unamwogopa, ndivyo inavyokuwa. So uko very makini na huyo adui, na yeye pia yuko makini na wewe. So mpaka akufikie ni mtu wako wa karibu, huwa connection. Adui yako mpaka kufikie mtu wa karibu ndo connection wa katikati, ambaye wewe humjui na lakini kwa karibu yako ndo anachukua mambo yote anapeleka huko. Thank you. Basubi, karibu.
Vipi bro?
Pole sana, tusubiri kidogo. Hapo hapo umenikumbusha kitu jirani, comment section. Kwa mfano, sina ubaya na sikuwa na haja ya kuongelea hiyo kitu. Ni nani ameleta siri za Mkamba akiongelea magiftazi wake chini ya maji vibaya? Na wauliza, ni nani ambaye ameleta matusi ya Mkamba akizungumzia magiftazi wake vibaya? Ni rafiki ambaye amekuwa akishika kamera, wakienda huku wakienda huku, na sio adui, ni rafiki. Itoshe kuwa ni funzo kwenye maisha yako. Thank you. Basubi, chukua mic.
Yeah, bro, mi nilikuwa tu nichangie tu hiyo story ya huyu madam ametoka hapa, alikuwa na issue na sistake mdogo.
Okay.
Mi personally nimelelewa na dadangu mkubwa, my elder sister, and alikuwa na shida kuendelea na maisha yake bila sisi kuwa hapo. So huyu dada ukiona yuko preoccupied na dadake mdogo, I think I can associate, na ni maoni tu yangu, mtu asinijaji, ni maoni yangu tu because nime experience na dadangu mkubwa. In fact kuna mwanaume alimpropose ya kumuoa because tuliwacha tukiwa wadogo, yeye ndio alikuwa mkubwa kidogo. Alikataa hiyo ndoa kwa sababu huyo mwanaume alikuwa amesema, "Ah, mimi na wadogo wako haiwezi," until akapata yule alimuoa. So mi nasema tu tumuelewe tu hiyo space yuko, tusidhanie yuko preoccupied na family. Saa ingine hao wakubwa uwaga una feel wewe ni mzazi, when the parent is not there you feel like you are the alternative na iko ndani kwako, you feel ni obligation yako. Aya, ya mwisho ndio niteremke, nataka kuongea kuhusu gifters. Sisi middle level gifters particularly, wachana na hao wa juu, sisi wadogo hapa katikati, we gift where we want. Nimepata hii, I'm entertained, I enjoy your content, I will gift. Hakuna, nobody owns us. Hakuna mtu anatu own sisi. Hao wengine mmekuwa na changamoto, mmecontribute, including huyo ameongea, pia mimi umgift, but nobody owns us. Hao wako juu maybe, hao wako chini maybe, hapa katikati we gift where we want. Pali inatubamba tuta gift because we make little money and tunasema, ah, kama hii imenibamba wacha niweke tu hapa. Ni hayo tu bro.
Thank you, Basubi. Thank you for kwa umecontribute vizuri sana. Umeongea kuhusu dada yetu aliyotoka hapa kwa kile ambacho kinaendelea. We don't judge, hatujaji mtu but tumemwambia reality na yeye pia atatumia akili yake mwingine kutafakari. Na kuhusu swali lingine umezungumzia kuhusu gifters. Gifters ni ukweli wapo, but wana gift pale ambapo wanajisikia kugift. Hakuna mtu na hakuna gifter wa mtu katika hii TikTok. Gifter anaenda kila mahali hapa anapojisikia, pesa ni ya kwake, muda ni ya kwake, kwa sababu mpaka aamue kwenda ku recharge mpaka kugift, ina maana kuna reason why na kugift. Na Mungu awabariki sana by the way, but sina mengi ya kusema, sababu nikizungumzia hapa italeta maneno na maneno pia mnayaona tayari yameshaanza for no reason, but naelewa ni kitu gani kinaendelea yani, yeah.
Nikushangaze bro, nimekuwa hapa na akaunti ingine na nimekugift because na enjoy content for now. Kesho ingine ikinibamba, nimekuwa hapa na akaunti nyingine.
Inaitwaje? Mbona nilikuwa nazichungulia?
Watakuchoma. Aya, Karumanzira.
E, nimeiona, nimekuona.
Yeah, ni sababu nimependa tu, ni sababu nimependa tu, na kesho nikipenda huyo mwingine nita gift tu kule, bora niko nayo.
Nimeiona hiyo account na imenigift kweli, true.
Unaona? Eh, hii mambo tu ni wale wako juu, maybe wale wako juu kuna gifter wa mtu. Mimi pali niko ni pali content inanibamba.
Thank you.
Eh, content pali inanibamba ndio nita gift. Ni hivyo tu bro.
Asante sana, asante sana Basubi, barikiwa sana. I'm so grateful Basubi, asante. Makofi kwako. Nitakuhitaji tena baadaye, ngoja nipandishe mwingine. Okay, kuna huyu wewe ambao unaniambia ni Zoom, nitakublock. Wewe nenda huko ulipotoka. Nani Fiki, toka huko. Ni kitu kwa nini unaniambia ni Zoom? What's going on? No. No.
Happy, Hope, ni Hope au ni Happy? Umeandika jina lako vipi?
OP.
OP, karibu.
Asante, uko poa?
Niko poa, pokea upako tafadhali.
Oh my God. Ngoja kidogo.
Okay.
Dakika moja nibadilishe mavazi.
Hata kama uko uchi ni vizuri tu zaidi, usijali, don't worry.
Hapana.
Tutarudi mavumbini tukiwa uchi.
Ah, no way.
Ah, good night.
What?
Nafunga live sasa hivi, nimebaki dakika 3, 3 minutes. Nifunge live. I have only 3 minutes. BK ni wetu. Thank you my people. Asanteni sana. Na wale wote mmevaa baji yangu ya event, wallahi asanteni sana. Asanteni.
BK. Mambo BK.
Poa sana, pokea upako.
Haitaki kufungua.
Itafungua tu save.
Oh. Okay. Hii ni mara ya pili napanda kwa live yako.
Oh, okay.
Nilikuwa nakusalimia plus pia na kucongratulate kwa event ile ya jana.
Oh.
Congratulations. You deserve it na ni yako.
Thank you so much. Hivi mpaka bado ungali single?
Hmm?
Ungali single tu?
Eh.
Ready to be mingle au?
Yeah. Na wewe lakini.
To mingle na mimi?
Mhm.
Hem, sogea kiti cha mbele tuone vitamini C na vitamini D kama
Ah. Mhm.
Uko mahali gani sasa hivi?
Mi niko Mombasa.
Mombasa kubwa sehemu gani?
Mtwapa.
Oh, Mtwapa.
Mm.
Mashallah, wewe ni mrembo bwana.
Asante. This is second time nimekuja kwa live yako na ninabahatika kupanda.
Unakaa na nani hapo?
So that is a sign.
Wewe utanikoma. Asaini wapi na hujaninyongesha? Ninyongeshe unajua lazima tunyongane kwanza ndo tujue tunafanya hizo asaini au tunafanya vipi yani. Tujikute Telegram huko tukitrend.
Mi bado sijafika hiyo level.
Na sikutaki ufike huko.
Bado.
Kama we ni kipenzi changu yoyote uliopo hapa, usiwahi ingia biashara ya kunyonga na mwanaume kwa hii TikTok. Please respect yourself. Binadamu sio wazuri. Basi.
Sa
Haya, kuwa na jioni njema, usiku mwema by the way.
basi si hao watu wako wanifollow basi jamani, BK kipenzi chetu.
Wrong timing. Nimesema dakika 3 na zimefika kwangu, muda umeenda.
Aya, bye, tunakupenda. Hata
Wanakufollow, unasema unaeko, unajua.
hmm? Nasema hata kama wanifukuza tunakupenda hivyo hivyo jamani. Ah.
Sikufukuzi, sifukuzagi watu.
Aya, thank you.
Uliza watu kama hauna echo. Uliza watu kama hauna echo, then ndo utajua. Mimi ndo nimevumilia hata muda mrefu kuongea. Uko na echo ya kufa mtu.
Ni vile ninakaa nyumba haina vitu, poleni jamani, ndo naanza maisha.
Waulize. Mungu atakuonekania.
Aya, inshallah.
Haya, kuwa na usiku mwema pia.
Sawa, good night. Nakupenda sana sana sana, wewe ni kipenzi chetu, you are the best.
Much love.
We enjoy your content.
Thank you. Asante pia. Oh my God, kuna echo, utatumaliza. Yaani masikio yananigonga. We. Guys, kuna watu wengi wameniuliza hapa namna ya kuregister. Naomba kuongea kirahisi then nifunge live. Unaona hapa nilipo, una click kwenye profile picha yangu hapo juu. Ukisha click profile picha yangu hapo, utaona tu hapo kwa bio yangu kuna neno limeandika 3rd of July live event, Live event 3rd of July. Utakliki hapo hapo, excuse me. Ukisha kliki hapo itakuonyesha neno register, ni bure kabisa, then utaregister, tumemaliza yani. Na kama una uwezo wa kuvaa baji yangu ya event ambayo ndio hiyo hapo, una uwezo wa kuikuta hapo posti ya kwanza iliyopo hapo. Ni muda mrefu sijaeka. Yeah, it's very easy. Ni muda mrefu nimekataa kuposti kitu niache posti hapo. Una uwezo wa kuscreenshot, ukacrop, ukaweka kama profile picha. Tena nasema asante sana. Was amazing day kuinteract na nyinyi. Ilikuwa ni nzuri, tumeongea vizuri, tumecheka, hatukuwa na negativity. Kidogo shetani atuingilie, lakini tumemkwepa. Mungu awalinde nyinyi wote mliopo hapa. Team Tappers 1.7 million, thank you so much. Team Shares 1.2, asanteni sana sana, Mungu awabariki. Na nyinyi Team Gifters, may you never lack. Yoyote ambao unakuja hapa kwa platform yangu na mwisho wa siku unaamua tu kunigifti, haujapoteza. Wewe fanya tu kama hujapoteza yani. Mimi sio teka. Ukinihitaji mahali popote utanikuta as long as nakuona hapa. Asanteni sana pia kwa wema wenu. Niwatakie jioni, usiku mwema au jioni njema, it depend mko wapi duniani. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu. Mungu ni mwema. Tu ignore mambo mengine ambayo yanaendelea yani. Ni kitu kingine ambacho kipo. Cha kumalizia tu. Kama Mungu aliweza kumchana binadamu midomo miwili, basi huwezi mziwia binadamu kuzungumzia kwa mabaya au kwa mazuri. We just focus. Tena allow me to stop co-hosting people ambao wananivunjia heshima, au nistopishe kabisa, sababu sikuwa huko kwenye mambo ya kukohostiana na watu, kwa sababu pia hivyo tu yani. So samahanini sana comment section, nyinyi hii imekuja kwenu. Ukiona tuko kwenye mtaratara mambo yanaendelea, please wacha tuendelee to the way to live yani. Tukimaliza tufunge tuende. We don't have even to co-host people. Mtu akikutafuta atakufuata kwako. Ndoa madharau yanaanza, matusi yanaanza for no reason. Na huo mlango huo ndio unakuwa umeufungua. Huo ndio unakuwa umemkaribia, umefungua mlango wa madharau. Anyway, usiku mwema guys. Mimi sina mengi. Much love to you my people. Bye. Good night. Mungu awalinde.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.